Wananchi wameshauriwa kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Hayo yamesemwa na diwani wa kata ya Mwakibete Lucas Mwampiki wakati wa mkutano wa hadhara wa kutoa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2023 pamoja na kusikiliza kero za wananchi katika kata hiyo. Mwampiki amewaasa wananchi kutosikiliza maneno ya upotoshaji kuwa kata ya Mwakibete haipigi hatua, kwani Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kutatua changamoto zilizopo ndani ya kata hiyo pamoja na jimbo kwa ujumla.
Chini ya jimbo hili, jimbo lilikuwa chini ya Dr. Tulia kwa muda wa miaka 2 na nchi ilikuwa chini ya Mama Samia. Mbeya mjini leo msongamano wa watoto kwenye shule za msingi unaenda kuisha. Zinajengwa shule mpya za msingi 6, ikiwemo ya kwenu, iko Nsongwi, iko Juhudi, iko Yoto na nyingine, lakini 6 shule mpya. Leo mtu anajitapa. Alafu vijana mnaanza oya, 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 oya nini? Maisha sio ya oya. Maisha ni mipangilio, na chama chenye mipangilio ni Chama cha Mapinduzi. Wasiwadanganye hawa. Hawana hoja. Kila wakija Tulia, Tulia, mmoja analia machozi juu sasa Tulia alinyang'anya jimbo. Sugu, muogope Mungu. Muogope Mungu. Na naomba waache viongozi wa CCM, Mheshimiwa Mbunge Dr. Tulia na Rais Samia Suluhu Hassan wafanye kazi. Yeye alikabidhiwa jimbo hili miaka 10. Limemshinda. Ndani ya miaka 2 mmeona hospitali ya Meta kina mama inapita. Utafikiri ni India. Nenda kituo cha afya sasa ni hospitali ya wilaya ya Igawilo. Ni nzuri sana. Watu wanawadanganya. Sugu analia machozi. Utafikiri ni jimbo ni wizi wa kutoka Madaba kule kwao. Wananchi mliamua kumbadilisha kwa sababu alikuwa hana matokeo. Wewe mtu anaenda bungeni, mbunge mmemwamini anaenda kupigana. Sasa maendeleo yanakuja kwa nguvu. Kila alikuwa Mbozi juzi. Mlo. Mimi kula Tulia ameninyang'anya jimbo. Wa? Hili jimbo ni la Wanambeya. Wanambeya ndio wenye uamuzi nani aongoze leo. Na kigezo cha kumchagua mtu ni kazi. Wengine watasema ndugu zangu wengine. Lakini niseme tu kwamba barabara zinajengwa njia 4. Mkandarasi yuko site, kambi lake liko pale Iwambi. Sema sio njia 4, ni njia 6, kwa sababu njia mbili za katikati haziondolewi. Huku zitajengwa mbili, huku zitajengwa mbili.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.